Basi assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. Hakika kwa mara nyingine tena tunakutana katika picha nzuri kabisa ya ukweli wanaita the new smiling pound proud wandering, au sio? Wao wengine wanasema kwamba ni the flower manual technique ama the flower manual sword. Ni style fulani hivi ya upanga inaitwa the flower manual sword, au sio? Aha. Ni kitabu ambacho ni cha kipekee sana kinachohusiana na martial arts fulani, tekniki fulani ambazo zinaitwa the flower, ambayo iko hapa katika picha nzuri kabisa. Zamani picha hii tuliwahi kuadvertise tukaipa jina la Dongfang Bubai. Kwa wale ambao wanakumbuka, basi leo naamua kukuletea picha hii baada ya kukaa muda mwingi sana. Sasa ule wakati wa kusubiri subiri umekwisha, na hii ni sehemu ya kwanza ikiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa mtu mmoja anamuita Hekima Series, Heki Movies Industry wa 0746 950 627. Yes. Au sio? Kuna watu wanatafuta sana kuona tabasamu la upanga. Hasa leo utaona upanga, yani mtu anapigwa upanga huku anatabasamu. Au sio? Ndio hii hapa mashine ya ukweli. Mashine ya ukweli sehemu ya kwanza kabisa. Wadhamini wengine ni kama Ustaz Kapanda Bas, Kapanda the Big Boss, na bila kusahau pia watu wengine ambao wanatupa nguvu sana. Tuna bwana mkubwa anamuita Mwakibole. Asante sana Afande Mwakibole, popote pale ulipo, Mungu akubariki, na tunasonga mbele kwa kuwa pamoja nami DJ Six Fingers. Bila kusahau yuko bwana mdogo pia. Miaka 8 iliyopita anasema kwamba wakubwa kutoka Sumon waliita mamasta wenye uwezo mkubwa sana, uwezo wa kupigana kwa ajili ya kupigana na hawa walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kupiga nyupanga na tekniki mbalimbali. Hawakuwa na chaguo ila kuingizwa katika cave. Walifia katika cave ambalo walikuwa wameingia. Baadaye miaka 8 sasa katika sehemu ambayo inaitwa Mount Song. Huko kulikuwa kuna vikosi vya watu watano, yani vikosi vitano ambavyo viliundwa. Hivi vikosi vitano viliundwa kwa sababu, hivyo vikosi viliundwa kwa sababu ya kupambana, yani kwenda katika vita huko katika sehemu ambayo waliita ni Five Mountain Swords. Kulikuwa kuna majabali matatu makubwa ambayo yalijulikana, ambayo yenyewe yalisimama katika situation, lakini kulikuwa kuna jabali moja ambalo ni hatari sana. Wanasema baada ya miaka 10 hilo jabali moja lilikuwa hatari kwa sababu ilikuwa ni shida. Huyo mtu alikuwa anapiga upanga sana, ndo aliitwa jabali. Leo miaka 10 baadaye sasa, baada ya yale kutokea, yuko bwana mdogo mmoja leo alikuwa anafukuzwa, analetwa huku aise kutoka katika Holy Sect. Alikutanishwa na kikosi kimoja matata, kikosi cha hatari. Walikuwa wanamtaka uchalii. Chali yangu anatamani kujitetea.
神教白虎堂，
Summon Holy Sect, Chief White Tiger, Mountain Song.
如今却如
Kweli kumbe ni kambwa kadogo kadogo tu.
变，
Ambaye Febin,
你们以多欺少，
wewe unaoneaga watu wadogo wadogo. Kushinda katika ile vita haina maana kwamba wewe ndio kila kitu. Kaambia sheria zinajulikana za vitani.
规矩。
Sasa usifikiri kwamba wewe mtu kama wewe mdogo unaweza kushindana nasi. Ghafla tu akashangaa, he, huyu ni nini? Kuna kitu gani? Kuna mtu mmoja alikuwa anateremka kutoka juu. Walishangaa, hadi uchali mwenyewe alishangaa. Wakajichanganya. Kujichanganya kwa huyu mtu ni kitu kibaya sana. Huyu mtu ni hatari. Akamvuta ile dogo nyuma. Sasa yeye ndo amekwenda kupambana na hao watu. Walikula kichapo baba. Hey. Hello. Hello. Hey. Wakabakia hawa. Huyu mtu ni hatari kupita maelezo. Wakaamua kujaribu bahati yao. Wanajaribu bahati yao, maskini ya Mungu. Ilikuwa bahati yao sio nzuri. Leo bahati yao haikuwa nzuri ase. Maana huyu mtu sio wa kitoto, ni mtu hatari kupita maelezo. Kipigo chake ni heavyweight kichapo. Na hapo amewapiga bila hata kujitambulisha. Baada ya kupigwa sana, anasema wewe Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani? Wanataka kumjua sio? Akaona aonesha sura yake yeye ni nani.
东方不败。
Anaitwa Dongfang Bubai. Walishangaa. Dongfang Bubai. Aha. Huyu hapo. Walivyojua ni Dongfang Bubai, huyu jamaa akamsukumia mwenzake. Yeye anakimbia, anamkimbia Dongfang Bubai. Huyu Dongfang Bubai ni hatari, unaambiwa ana kipigo cha hatari. Hello. Umjomba, hii ilikula kwake. Huwezi kupambana na mtu ambaye anaitwa Dongfang Bubai. Dongfang Bubai ndo jina lake.
东方不败不但夺回了黑木崖，还杀了乐后和钟镇两位师弟。
Waga bakishi mtu hata mara moja. Anaua na kuua tena. Huyo ndo yeye Dongfang Bubai. Na hadithi yake iko hivi.
武当的冲虚道
Kiongozi Chongzu pia amepigwa, Lord of Five Mountain amepigwa, Fangzang pia na mamasta wengine brothers wote wenye uwezo mkubwa.
成为
Mfalme akamwambia tulieni.
宝典
Sunflower Manual ni kitabu ambacho ni cha muhimu sana. Mountain Song pamoja na school pamoja na sehemu zingine wanahitaji.
原 来能与之抗
Anaambia lakini ndani ya hicho kitabu kuna tekniki za kishetani ambazo ziko katika hicho kitabu. Amemwambieni mara ya mwisho tunaomba Evil Assassin Swords Arts iletwe kwetu.
前解
Baada ya hapo tutafanya action. Hakuna haja kuwa pole juu ya Zenani.
风
Sawa? Dongfang Bubai lakini inaonekana analeta matatizo.
哪能容得他？
Maisha ya dunia kwa hatarini. Akaambia hakuna huruma kwa mpumbavu mwingine tena na tena. Kiongozi wa Sunflower Manual Sword huyu hapa. Anaitwa Linzen. Ndio anaambiwa alete hicho kitabu. Ni kitabu ambacho kina Sunflower Manual. Hiyo manual ni hatari sana. Kwa wale ambao waliwahi kuangalia Swordman ambao niliwahi kuitafsiri miaka ya nyuma 2016 na 17, watakuwa wanajua hiyo Sunflower ni kitu aina gani. Sasa Lizen mwenyewe ndio huyu hapa. Ila huyo mtu ambaye anaitwa Dongfang Bubai ni hatari. Hawa ni wanafunzi wake tu, mzee anawaonyesha vijana wake.
啊，路上虎豹豺狼
Anaambia wakati mnasindikiza mtakutana na Tiger, Leopard, Jackals.
东
Kwa hiyo unapokuwa na mafunzo mazuri lazima uwe serious. Uwe na skills za ukweli. Hakikisha no risk at all.
在江
Linda heshima katika vita ya kweli. Sawa?
派
Anasema Mountain Song School inahitaji kuondoa shetani kwa kuwa tayari wewe umesha master style.
便是
Sasa kwa nini unataka kufanya kitu kama hicho? Mountain Song inatoka katika sehemu ya haki. Hata kama sitawapatia, hawawezi kunifanya kitu chochote mimi.
求援。
Sasa kwa nini basi unatafuta msaada?
打算
Mimi napanga
不是了，
kumfanya Yokweni kuwa piece of cake kwa sababu ya Mountain Song.
让
Kwa njia hiyo escort team haitavamiwa.
人走了，
Anaambia kweli una trick za ajabu ajabu wewe. Sasa huku ndani ya Mountain Hua, sababu nimekuambia milima iko mitano. Hii milima mitano ya China ni milima ya kweli kabisa. Dongfang Bubai ndio jina la picha kama nilivyokuambia. Hii niliadvertise zamani sana kwa jina hilo. Sasa huku ni Mountain Song School.
出辟邪剑。
Anasema Mountain Hua School kama watataka kulazimisha kile ambacho anakisema, basi brother zenu hatakuwa na kitu chochote. Ikiwa jamaa anataka msaada, basi ni vyema.
嵩山剑法。
Mountain Song Swordsplay tayari imekuwa ndio yenye nguvu zaidi. Mountain Hua School tunajulikana tu kwa uwezo mkubwa. Babae, baba, mama, hao walikuja. Binti alikuja kwa baba na mama.
徒儿给师傅师娘请安。
Mimi naitwa Lingu Nchong, ni mwanafunzi wao ambaye anaitwa Lingu Nchong yuko pale.
你二人来的正好，
Ambaye nyewe wote mko hapa muda sahihi. Mwalimu akamvuta Lingu Nchong pembeni.
基于林家的辟邪
Anaambia kuna mjinga ameficha upanga wa kishetani ambao ni upanga wa familia yake. Sasa anataka kuondoka.
弟子
Mimi na mistress tutakuta wewe na wanafunzi wengine baadaye.
是。
Akamwambia sawa. Mountain Hua School iko chini ya uangalizi wako.
五岳剑派。
Akaambia kuna milima mitano ambayo ni kama ndugu. Naelewa. Nataka kwenda na kaka mkubwa.
Binti anataka kwenda na kakake. Huku ndo sehemu ambapo escort inatakiwa kufanyika ili ile manual ya upanga ya Sunflower ipelekwe sehemu sahihi. Kumbuka nimekuambia kuna mtu anaitwa Dongfang Bubai ambaye ni hatari sana. Ambaye Brother Ling, inaonekana kama umeshafanya maamuzi.
没意了。
Ha? Kama umefanya maamuzi ni kitu kizuri. Huyu anaitwa Ding Mian. Ding Mian akajaribu. Inazuiliwa.
贵派
Akaambia shule yako siko tayari kutoa msaada.
这本
Na uko tayari kutoa msaada juu yetu. Na hii itakuwa ni habari nzuri kwa sababu kitabu kinatakiwa kufikishwa sehemu sahihi.
交换
Akajaribu kuzuia na yeye arudishe kile kikombe. Kikombe kinapatiwa shida. Inaonekana kama Escort Leader Ling anataka kudharau upanga, yani swordsman play yetu.
法眼了，
留有遗邪剑。
Babu Yuan Yu aliacha kila kitu chini yako, lakini inatakiwa evil spirits ziondolewe. Kizazi kinachokuja hakitakiwi kutokufuata zile amri. Mimi sitaki kuongea ujinga tena.
你应该懂的。
Hii ni theory tu tunafanya.
还望林总镖头三。
Natumai kiongozi Ling atafikiria kuhusu hili vyema. Ling yuko vizuri. Akaondoka zake wakati Ling bado anapinga kuhusiana na kizazi kinachofuata kuwa na evil spirits. Cheki yale maji bado yanatikisika mpaka sasa. Sasa wana escort kama jinsi ambavyo walivyopewa maagizo. Kikosi hiki hapa kinafanya escorting. Kuna vitu vilikuwa vinapelekwa huku. Na waliambiwa makini kwa sababu njiani kuna shida nyingi nyingi tu. Wanafika hapa, kulikuwa kuna kikosi fulani cha watu kadhaa wako hapa, machalia hapa. Akiwepo binti. Anamwangalia kijana fulani ka handsome fulani kutoka katika sekta kuu ama kwenye sekta kuu akipita katika hiyo sehemu. Picha hii ni sawa na ile Swordsman pekee. Yaani inafanana kidogo na ile Swordsman. Na maana nimesema kwa wale ambao waliwahi kuangalia Swordsman basi wataelewa hapa kuna Dongfang Bubai lakini tofauti na yule wa kule.
总镖头，总镖头，
Escort leader. Escort leader. Mzee Lee amekufa. Analetewa habari kwamba Olda Lee amekufa. Huku tafadhali.
让开，让开！
MP hapo. Master Lee inasemekana amekufa. Na yeye ndo alipambana naye muda mfupi tu. Walipambana kwa nguvu sana, angalia. Labda anaweza akapata ushahidi. Mzee Lee kauawa na nini? Nani kamuua Lee? Search na kusearch. Hi.
身上并无伤痕，
Anaambia kuna maumivu, yani majeraha yote katika mwili wake.
不然
Labda amekufa ghafla tu wakati akifanya, lakini mzee Lee amekuwa akifanya cultivation nzuri tu kwa muda mrefu. Sasa kilichomuua ni kitu cha ajabu sana. Labda alikuwa na ugonjwa anaofisha. Amebu inatosha.
妥善安葬，
Kwa sasa tuseme inatosha.
好好安抚一下。
Basi sawa sawa. Tufanye hili jambo mtu yote kwanza asisikie. Ambe sawa. Upelelezi ufanyike kwamba Master Lee kauawa na nani. Hawa wanaendelea kupita wakiescort vitu ambavyo walikuwa wamevibeba, wameviescort, wanaviescort. Vinatakiwa kufikishwa sehemu salama. Mara ghafla jamaa akapigwa mshale. Mlinzi wa nyuma akapigwa mshale. Nani tena? Bwana, kuna kikosi nakuja namna hiyo. Wamezikimbia! Wamevamiwa sasa. Wewe msikimbie! Nyuma yao. Ama machali huko wakasikia ile kelele, wakasikia ile kelele. Inabidi watoke kwa ajili ya kwenda kuisaidia ile escort team. Wakati wa upande wa pili kwa escort leader. Escort leader akiwa huko anaambiwa escort leader,
又出事了，
kuna kitu kimetokea tena.
怎么了？
Nini shida iko wapi? Ambaye Liu Cheng.
成他也死了，
Liu Cheng amekufa pia. Liu Cheng kafa. Chali yenu anaitwa Liu Cheng kafa. Sasa inabidi apime kupita afanya autopsy.
也不见开饭。
Chakula alichokula ndo kimemfanya hivi au?
没想到
Fikiri kwamba nilitaka nigombane naye lakini ameshakufa tayari. Escort leader anajaribu kuangalia. Ambaye hali ya kufa ni kama ya Master Lee. Anaambia ni ugonjwa.
这会闹过
Fozu City imekuwa haina ugonjwa huo kwa miaka mingi wa aina hii. Au itakuwa ni demon.
镖头，
Escort leader bye. Anasema ndio.
进道门，不王
Leta watu kadhaa, akawaelekeza mahali pa kwenda. Fanya haraka sana, kaambia ndio. Sawa, watu wanakufa ovyo ovyo tu. Wakati huko kimeumana. Wale escorters wamevamiwa. Jamaa anasema fantastic.
Mara matalii wamefika, wamekuja kuwasaidia. Hao maninja wa kujulikana wametoka katika sehemu gani? Lakini kuna vitu muhimu vinatakiwa. That's why I say watu wanakula msinambe. Binti kidogo tu angeumizwa. Ling Chong akaja akamwambia Lingshan hawa. Hawa ni Lingshan sect. Au say. Hello. Ling Chong ni mwanafunzi chali mdogo tu anamuita Ling Chong. Inabidi amsaidie mtoto wa mwalimu anaitwa Lingshan. Lingshan angalia. Mara mtu kadondoshwa. Yes. Ni mshale kutoka kwa bro. Hawa wajinga. Wazee tukimbie. Tukimbie hawa ni wagumu. Kagundua ni wagumu akawaambia wenzake wakimbie. Wakaamua kukimbia baada ya kuona kwamba kikosi hiki ni kikosi kigumu kidogo. Bwana, picha kali sana tu hapa ya ukweli. Wanaita Dongfang Bubai. Au sio? Yeba. Here we go. Tuende katika episode ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza.